Kwa hiyo tutakapokuja kipindi kingine, kadiri Mungu atakavyotujalia neema, tutakuja na somo jipya. Kwa hili la shukurani zisizokuwa za kawaida tumeenda nalo katika vipindi kadhaa, na leo hatimaye tunahitimisha. Kwa hiyo kama hukupata nafasi, ninaomba upate utulivu. Nikushauri sana, haya masomo unaposikiliza usisikilize huku na chati. Usisikilize huku naangalia TV tamthilia.
Unapitwa na pointi za msingi.
Unapitwa na vitu vya msingi sana. Na huwa ninapata shida sana tunapokutana na watu wengine kwenye makanisa huko tukiwa na semina, anakuuliza kitu ambacho umefundisha, unamuuliza sasa, kama ni msikilizaji nilitegemea hiki awe anakifahamu. Sasa ziko sababu nyingi kwamba mtu anaweza akawa anasahau, lakini cha pili ni kutokumaanisha. Niwaambie wasikilizaji wetu kwamba haya masomo yanatosha kabisa kuwa semina kwako, japokuwa yasikufanye usiende ibada. Kwa ukitenga muda wako vizuri, ukasikiliza kwa utulivu, kwa usikivu, ninakwambia kuna vitu vya ziada ambavyo utavipata. Fikiri kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku kuanzia Januari mpaka Disemba, hautabaki vile ulivyo. Na ukiona umebaki vile ulivyo, maanake kuna mahali lazima ujiulize swali, kuna shida gani? Kwa hiyo nikuombe, kila unaposikiliza, tenga huo muda, kaa mahali penye utulivu, penye usikivu, chukua peni, daftari, note. Usiandike tu mistari. Kuna watu wanaandikaga tu mistari. No.
Anajaza notes tu.
Huo sio utaratibu mzuri. Andika kichwa cha somo, andika pointi zile zinazozungumzwa, hata kama si zote, lakini kuna vitu ambavyo naona moyo wako umeguswa, viandike, ili unaporudia siku nyingine unarudia kitu ambacho kimekaa kama notes za darasani. Kitakusaidia kupata kitu kizuri zaidi kuliko ukiandika mistari peke yake. Kuna vitu vingi sana utakuwa umekosa. Kwa hiyo nikuombe sana, kaa mkao huo. Leo nitajitahidi angalau nitataja yale mambo, zile shukurani 7 tulizoziainisha kwa ujumla wake, alafu nitarudi shukurani ya 8 ambayo ndo tunahitimisha nayo leo, ndio nitakayoipa muda wa kutosha kuifafanua. Kwa kama hukuwepo nitaziainisha angalau kwa ufupi, ili wale ambao hawakuwepo wajue. Kama wewe una notes zako, basi utakuwa unarudia kuangalia kama ziko sawa. Nitazitaja, sio rahisi tukaingia ndani kwa sababu tumekuwa na vipindi kadhaa sasa, sio rahisi tukarudia kila kitu. Lakini kabla tujaendelea, wacha tushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja tena mbele yako, hatuchoki wala hatukinai kuja kwako. Daudi alisema ni heri niwe bawaba kwenye maskani yako, kwenye malango ya kwako, kwani huko ndiko alikoona kuna bubujiko, kuna kufurika, kuna kuguswa. Na sisi kila tunapokuja mbele zako kwa maombi, tunasikia kutembelewa, kuguswa, kuhuishwa na kukarabatiwa na wewe. Ni saa nyingine Mungu, tunapoipandia madhabahu yako, ututakase, utuoshe, uturehemu, utufinyange kwa damu ya mwana kondoo. Tushikamanishe na neema na nguvu zako za kimbingu, tufunike chini ya wingu la damu ya Yesu. Madhabahu ya mahali hapa studio, pamoja na mahala ambapo msikilizaji wetu anatusikiliza, tunapageuza kwa madhabahu yako. Fanya, tenda, jidhihirishe na kujitukuza kwa ukubwa, ili jina lako lipate kudhihirika katikati yetu. Hatutamani tusikilize tubaki vile tulivyo. Tuvushe, tushikamanishe, tuguse, tugange, tuponye, ili Bwana kwa hilo tupate kuwa watu wapya. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Sasa nirudi kule ambako tulikuwa tumeanza. Kumbuka kichwa cha somo letu kinasema tamani kushukuru shukurani zinazougusa moyo wa Mungu, ambazo tulizipa jina lingine kwamba ni shukurani zisizokuwa za kawaida. Tulizipa hilo jina kwamba ni shukurani zisizokuwa za kawaida. Kwa hiyo ziko zile za kawaida ambazo mtu akikutendea jambo unamshukuru, lakini hizi ni zile zisizokuwa za kawaida. Nilikuainishia kwamba kuna aina 8 za shukurani zisizokuwa za kawaida. Sasa kama ulikuwepo, rudi kwenye notes zako. Kama haukuwepo, ziandike. Nitakuwa nazitaja kwa ufupi sana, alafu nitarudi kwenye ile ya 8 tunayohitimisha nayo leo. Ya kwanza tulisema ni kushukuru wakati unapitia mambo magumu na mazito. Sio kipindi ambacho unategemea mtu angeweza kushukuru. Ni kipindi ambacho ungetegemea mtu alalamike, anung'unike ama afanye kitu kingine chochote. Lakini moyo wa mtu anayemjua Mungu kwa ukubwa, hata katika kipindi anapopitia mambo magumu na mazito, anabeba sadaka yake na anaenda nayo madhabahuni kwa shukurani. Kwa hiyo hata anapopeleka kwa watumishi wanauliza nini, anataja kitu ambacho bado haoni dalili, ni anapita kwenye kipindi kigumu ambacho tulitegemea aombe maombi, lakini yeye anakuja na moyo wa shukurani.
Aina ya pili ya shukrani ni kushukuru wakati hujajibiwa. Hujajibiwa. Kikanuni tunategemea mtu ashukuru baada ya kujibiwa, lakini unapoenda mbele za Mungu wakati hujajibiwa, manake kwanza unamwamini Mungu na kwamba anaweza na hajawahi kushindwa. Kwa katika hilo, imani yako si katika kulingoja hilo jambo lije. Imani yako ni yule Mungu unayemuomba ya kwamba hajawahi kushindwa na ni Mungu anayeweza katika kila jambo na katika kila eneo. Kwa katika hilo unapomshukuru Mungu, manake unamwamini kwamba anaweza. Aina ya tatu ya shukrani ya isiyokuwa ya kawaida anasema ni kushukuru wakati umejibiwa au umetendewa kwa sehemu. Nilikwambia unaweza ukawa umetendewa kwa ukubwa bado sehemu ndogo, ama umetendewa sehemu ndogo bado sehemu kubwa. Nilisema ni kipindi ambacho adui anaweza akatumia kukuharibia muujiza uliobaki. Katika hilo jifunze kushukuru, kwani katika kushukuru ndiko kunakovuta muujiza wako kuwa dhahiri kwenye maisha ya kwako, ndiko kunakoweza kukamilisha muujiza wako. Yaani unapoenda mbele za Mungu wakati amejibu kwa sehemu, manake unamwamini kwamba yeye ni Alfa na Omega, anayeanzisha na atakayekamilisha. Shukrani ya nne, jifunze nikakwambia kumshukuru Mungu hata unapopitia nyakati za upinzani, zile nyakati unazopingwa, nyakati unazosemwa, nyakati unazozuiliwa, nyakati ambazo watu wanatamani usiinuke. Ni nyakati ambazo unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, manake unamwamini Mungu kukuvusha katikati ya upinzani huo ukawa salama. Tuliona namna ambavyo Yusufu alivyofanya, hakulipiza ubaya kwa ubaya kwa ndugu zake. Yeye aliendelea kumwamini Mungu na kumwadhimisha Mungu hata katikati ya magumu na mazito. Mungu akaendelea kumwinua. Ya tano, kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Hiki si kipindi rahisi sana, ni kipindi kigumu pia, na hasa ukitaka kuelewa vizuri, nenda kwa wazazi waliotarajia mtoto wa kike wakapata wa kiume, ama walitarajia wa kiume wakapata wa kike. Mioyo kwa namna fulani inanyong'onyea, lakini unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani katika hicho ambacho umejibiwa tofauti na matarajio, unaugusa moyo wa Mungu. Shukurani ya sita, kushukuru wakati hujajibiwa kabisa. Hujajibiwa kabisa wala huoni dalili. Unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, manake unaamini Mungu wako ni Mungu mweza wa yote na anaweza kukuvusha katika hilo. Ile ya saba ambayo ndio tuliyohitimisha nayo kipindi kilichopita ni kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio, zaidi ya matarajio. Yaani kuna kiwango ambacho ulitarajia Mungu afanye, amefanya zaidi ya matarajio. Tulisoma Efeso 3 mstari wa 20, tukaona namna ambavyo yeye anajibu kwa ukubwa zaidi ya maelezo kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Tukasema ni afya kuomba ili ujibiwe, lakini pia ni vema pia kuyageuza mawazo yako kuwa chumba kingine cha maombi. Kwa hiyo ni vizuri pia kwenda mbele za Mungu kwa namna hiyo, ukimtarajia na ukimwamini Mungu kwamba unapomshukuru Mungu kwamba amekutendea zaidi ya matarajio, unaporudi kwake maanake unaugusa moyo wa Mungu. Nikasema hapa mara nyingi sana huwa sio neno asante, hili linazidi neno la asante. Watu wengi huwa wanaenda hapo na sadaka na machozi na kilio na magoti na kusujudu wanapokumbuka namna walivyotendewa. Tuliona kitabu cha Luka 17:15 mpaka 16, yule Msamaria aliporudi akamtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi akishukuru. Tukaona namna ambavyo mtu anapotendewa, thamani ya mwitikio chanya katika alichotendewa unakuwa mkubwa kuliko maelezo. Sasa niruhusu nikupe jambo la nane. Jambo la nane ambalo ndilo tunahitimisha nalo leo, ninatamani niende nalo taratibu. Kwa nini? Kwa sababu tunahitimisha nalo, lakini pia linaweza likakupa kitu hata kama hukuwepo nyakati zingine. Namba 8, kama unaandika shukurani sio kwa kawaida inayogusa moyo wa Mungu, ni kushukuru ama kumshukuru Mungu kwa kule yeye kuwa Mungu kwako. Kumshukuru Mungu kwa kule yeye kuwa Mungu kwako. Ama unaweza ukasema kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Vyovyote tunavyoweza kuandika. Kwa hiyo moyo wa mtu mmoja unaenda mbele ya madhabahu ya Bwana, unamshukuru Mungu kwa kuwa ni Mungu. Sasa wacha tusome Matendo ya Mitume, tuanzie ule mlango, Matendo ya Mitume mlango wa 16, tuanzie mstari wa 16. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kuanzia mstari wa 16. Matendo ya Mitume 16, tuanzie mstari wa 16. Ni habari ndefu kidogo, lakini nitaona tunaishia wapi.
Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja, ama kwenye mabano mdada wa kazi, alikuwa na pepo wa uaguzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kumbuka ni pepo, lakini anatabiri ukweli. Angalia mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo, ninapenda, akiwa na masikio ya ndani, kitu ambacho nimekuwa ninasisitiza mara zote, usiwe tu mwepesi wa kudaka kitu na kukifanyia kazi. Sio kila anayesema Bwana Bwana amebeba cha Bwana. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na masikio ya kiutafiti kama ya Paulo. Amesikia ule unabii wa yule kijakazi, alipoutazama na kupima, anagundua ya kwamba chanzo ni mapepo yaliyomkamata yule binti. Kwa usije ukadhani kila unachotabiriwa kinatoka kwa Mungu, hata kama ni kweli na ndivyo kilivyo. Sitaki kuingia huko. Angalia, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, hamwambii yule binti, anamwambia yule pepo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kuna tahadhari hapa kwa watumishi. Watumishi wengi wanapofika mahali kwenye pepo wanatamani kuuliza, mmetoka wapi? Mmekuja? Mungu wako ni mkubwa kuliko mapepo. Usitake kuongozwa na pepo hata siku moja. Hapa sasa naanza nimenuniwa na watu. Paulo anaporudi hamuulizi, hamuhoji huyu pepo kama ambavyo tumekuwa tukihoji, halafu tunaanza kulishughulikia pepo sawa na kile tulichokihoji. No, haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Pepo halipaswi kukuongoza, kukupa maelekezo ya nini ufanye. Mungu wako anajua vitu vingi kuliko pepo. Kwa inapofika zamu ya pepo, hakikisha unalikemea ili liweze kumtoka. Na ndicho Paulo anachotufundisha hapa. Anasema akamwamuru kwa jina la Yesu Kristo amtoke, akamtoka saa ile ile. Wala hakuhitaji kumsikiliza anachosema. Na inawezekana alikuwa na vitu vingi vya kumweleza Paulo, lakini Paulo akijua ni pepo hakuhitaji negotiation nalo. Angalia mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa, neno makadhi ni mahakimu Kiswahili ambacho tunakielewa sana. Watu hawa wanachafua sana mji. Angalia wanalo washtaki nalo, silo walilotenda. Anasema wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Angalia mstari wa 22. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kupigwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Manake huyu alikuwa ni kiongozi wa gereza, awalinde sana. Naye akisha kupata amri kutoka kwa makadhi, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini nilitaka uone na hicho pia. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila, kumbuka wameshtakiwa kwa kosa ambalo hawajalifanya, wako ndani, wamepigwa, na ni kibinadamu ni kama Mungu amenyamaza. Wako ndani ya gereza. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Nitaka upate hiyo picha. Paulo na Sila wako gerezani, mahala ambako wako waliofungwa kwa kuonewa kama wao, lakini kuna wezi, kuna majambazi sugu, kuna wakabaji na wenye shida za kila namna na wauaji wako kule ndani. Paulo na Sila wanapoimba, waimbaji wamekipora hiki kipande kana kwamba ni cha kwao, kwamba tunaweza tukamsifu Mungu na magereza ya misingi ya gereza ikatikisika. Sasa nataka nikupe kitu cha ndani kidogo. Kilichofanywa na Paulo hapa ni shukurani ya kumwadhimisha ama kumwabudu Mungu kuwa ni Mungu, kwa sababu tunaposema kusifu maana yake ni kuyaeleza matendo makuu ya Bwana. Hapa wacha nizungumze na watu wa praise team. Si kila pambio ni la kusifu, na hasa tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno.
Watu wengi tumekuwa na pambio za kuchangamsha watu badala ya kuwa na pambio za kusifu. Tumeharibu ibada. Yaani watu wanaweza kachangamka lakini wasiwe connected. Unapopewa dhamana ya kuanza ama kuanzisha wimbo kabla ya neno, uwe ni wa kusifu na wa kuabudu, usiufanye, ngoja niweke vizuri, usiuanzishe kwa sababu uliuona kwenye YouTube, uliuona kwenye TV, uliuona mahali fulani watu walipouimba walichangamka. Na ndipo tunapokosea mara zote. Ama ulienda kwenye kanisa fulani waliuanzisha. Na saa zingine tunazifanyaga na mazoezi, si vibaya, lakini kuna wakati tunatakiwa tuwe connected na kile cha Mungu kwenye huo wimbo wa saa hiyo, ambao ukiuimba huo wimbo kila mtu anakuwa amejishikamanisha na Mungu saa hiyo kupokea cha Mungu. Wacha niongeze kingine kwa praise team. Na ndio maana lazima uwe makini sana kumsikiliza Roho Mtakatifu, anataka uanzishe wimbo upi. Issue sio kufanya watu waimbe kwa kuitikia, kwa kupiga vigeregere na kuchangamka. No, issue ni kuwa connect na kile ambacho Mungu anataka kusema nao. Kwa hiyo wimbo wa kusifu huwa unakuwa na connection na wimbo wa kuabudu. Ukikosea mmojawapo, utaona huoni mrejesho wa kanisa kwa pambio unayoimba, hata kama unaimba wewe unatoa na machozi. Na bahati mbaya usiimbe kwa ajili yako. Saa hiyo umepewa dhamana ya kuunganisha mioyo ya watu wengine. Kwa hiyo ukiona umeanzisha pambio huoni huo mwitikio, si dhambi kubadilisha pambio lingine ambalo ndani yako inawezekana saa hiyo iko connection ya kulianzisha ili kuachilia connection ya watu na Mungu saa hiyo. Sasa unang'ang'ana we, unaona watu hawawezi kuitikia. Saa zingine unataka na kutuanzishia darasa. Sikiliza, saa hiyo watu wanataka kuwa connected, wanataka kuingia kwenye mbingu za mbingu kumsikiliza Mungu. Kwa praise team lazima tuwe makini. Usianzishe wimbo tu kwa sababu umeufanyia mazoezi. Usianzishe wimbo tu kwa sababu uliuona YouTube walichangamka. Usianzishe, sikiliza, inawezekana upako uliokuwa kule ulikuwa ni kwa saa hiyo na wimbo huo, si saa hii. Na ndio maana ukitaka kuelewa, ukikutana na mtu ambaye anajua zile nyimbo, hata ukianzisha wimbo wako utajikuta naye anaanzisha mwingine. Kwa nini? Kuna mahali kuna kitu kimemisi. Ngoja nizungumze neno zuri. Kuna mahali praise team hamkusimama kwenye zamu yenu vizuri. Na ndio maana huwa mimi ninawaambia, ukitaka kikundi chochote cha uimbaji kiende masafa marefu, kisitegemee mazoezi ili kuperform kwenye madhabahu. Kitegemee magoti na muda wa kutafuta uso wa Mungu ili Mungu awape hizo nyimbo za kuweza kuimba. Hapa naweza nikarushiwa mawe na wa praise team. Jamani, ngoja niishie. Turudi kwa Paulo na Sila wakiwa kwenye gereza, mahala ambapo usingetegemea pawepo na upako, mahala ambapo usingetegemea pawepo na nguvu za Mungu, mahala ambapo usingetegemea udhihirisho wa Mungu uweze kuonekana. Paulo na Sila wakiimba, wakisifu na kuomba. Sasa nimekuambia sifa waliokuwa nayo Paulo na Sila sio ya kusifu kuyaelezea matendo makubwa ya Mungu. Kumbuka saa hiyo wamesingiziwa na wamefungwa, wako ndani, migongo yao inabubujika damu. Kwa hiyo kibinadamu hawakuwa kwenye nafasi ya kuyaeleza matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo walichokifanya Paulo na Sila kwenye eneo hili, walimwabudu Mungu kwa kule kuwa Mungu wao hata katikati ya changamoto. Hicho ndicho nilichotamani uelewe. Wakasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ni kweli tumesingiziwa, tumekemea pepo kwa jina lako, tumebadilishiwa kesi, tumefungwa, tumepigwa viboko, lakini lisitutenge na uso wako Mungu wetu. Kwa hiyo ninaposema aina ya 8 ya shukurani ni kumshukuru Mungu kwa kule kuwa Mungu, maana yake bila kujali umetendewa, umejibiwa, umevushwa, umeponywa, moyo wa mtu mmoja unaenda mbele za Mungu na moyo wa shukurani katikati ya mazingira ambayo kibinadamu haiwezekani kushukuru, lakini huyu mtu anaenda, hashukuru kwa sababu ametendewa, hashukuru kwa sababu amejibiwa, anashukuru kwa sababu anamwabudu Mungu aliye vyote katika vyote, na yeye ni mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho walichofanya Paulo na Sila katikati ya mazingira magumu. Walipomwabudu Mungu kwa kiwango hicho, Angalia picha tuliyoiona, majambazi, wezi, vibaka, wakabaji na wote wenye changamoto hizo wakatekewa, wakanyamaza kimya. Tafsiri yake ni nini? Upako na nguvu ya Mungu ilishuka. Unisikilize mtu wa Mungu, moja kati ya kona inayoweza kuachilia uwepo, udhihirisho, upako wa Mungu ushuke ni kumwabudu Mungu kwa kuwa ni Mungu, si tu kwa sababu ametenda kwenye maisha kwako. Kitu ambacho kimekuwa ni haba sana kwa watu. Na wacha nikwambie, tunaposema kumwabudu ama kusifu hakubebwi tu na nyimbo. Watu wengi wanadhani tukisema tusifu lazima tuimbe wimbo. Hicho ni kiwango cha tafsiri ya chini. Unaweza ukamwabudu ama ukamsifu Mungu hata kwa maneno ya kwako, hata kwa matendo yako na mawazo ya kwako. Bwana asifiwe sana. Ukinielewa hapo utakuwa umevuka mahali. Sasa angalia, Paulo na Sila wakaamua kumwadhimisha Mungu kwa kule kuwa Mungu, si kwa sababu ametenda, kwa sababu bado wako gerezani. Sasa nitaka usome mstari wa 26 uone matokeo ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu manake kumweleza Mungu kuwa ni Mungu hata kama hajatenda. Angalia matokeo yake. Ghafla, mstari wa 26, pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, akafuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo humu. Fikiri, magereza mageti yake yamefunguliwa, hakuna mfungwa hata mmoja aliyetoka. Paulo na Sila wameanzisha ibada gerezani, hakuna mfungwa aliyesema nyamaza, tumechoka, mnatupigia kelele. Wote wakatekewa. Lakini mkuu wa gereza huyu anataka kujiua kwa sababu anajua ile amri aliyopewa na makadhi sasa itamuua yeye. Paulo na Sila anasema usijiue, hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Sasa nataka uone mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Waliokuwa wafungwa. Mkuu wa gereza sasa anasema bwana zake. Kuna wakati Mungu anaweza akakupitisha mahali pagumu ili mwisho wa siku Mungu wako ajulikane na aabudiwe na watu wote. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Angalia, wakamwambia mwamini Bwana Yesu naye utaokoka pamoja na nyumba yako. Ninachokiwinda ni mstari wa ngapi? Mstari wa 33. Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wote na watu wake wote wakati huo huo. Nitachotaka uone ni nini? Paulo na Sila usiku wa manane walikuwa wafungwa. Lilipotokea hilo tendo ambalo limetokana na kumshukuru Mungu kwa kiwango cha kumwabudu, mkuu wa gereza anawakaribisha nyumbani mwake. Mkuu wa gereza anaacha lindo, anaacha kazi, anawakaribisha Paulo na Sila waliokuwa wafungwa usiku, tayari asubuhi ni wageni rasmi wa mkuu wa gereza. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Walipofika nyumbani kwake, anasema akawakanda. Ukiendelea kusema, anasema akawaleta juu nyumbani mwake, maana alikuwa na nyumba ya ghorofa, akawakaribisha kwenye executive lounge ili wakae. Paulo na Sila waliokuwa wafungwa gerezani. Nini kilichotokea? Kumwabudu Mungu kuwa ni Mungu ndiko kuliko rejesha heshima. Inawezekana umepita mahali pagumu, huwezi ukajua Mungu kwa njia hiyo amelenga kukuheshimisha. Usiogope. Nikupe mambo machache kabla sijahitimisha. Anasema kushukuru Mungu kuwa ni Mungu. Anasema hiki ni kiwango kingine ambacho mtu anaenda mbele za Mungu kumshukuru, si kwa sababu ametendewa, si kwa sababu amejibiwa, si kwa sababu ameponywa, si kwa sababu amevushwa, bali mtu mmoja anaenda mbele za Mungu kwa shukurani hii isiyokuwa na sababu. Wacha nikuulize mpenzi msikilizaji wangu, umewahi kumshukuru Mungu pasipokuwa na sababu? Au umengoja tu watoto wako wameolewa, umengoja watoto wako wamepata watoto, umengoja umefanikiwa, umepata ajira, umefanya 1 2 3. Sikiliza, hii ni shukurani isiyokuwa na sababu. Mtu mmoja bila kutendewa chochote anachukua sadaka yake, anaipeleka madhabahuni, anamwambia Mungu, ninakushukuru, sina ulichonitendea, lakini ile mimi kujua ya kwamba wewe ni Mungu wangu inatosha kugusa moyo wangu. Angalia, ni shukurani isiyotokana na kitu. Mtu huyu anamshukuru Mungu kwa kule Mungu kuwa Mungu wake. Yaani unajivunia, unajisikia fahari, unajisikia kuguswa, unajisikia kuheshimika, ile kuwa na Mungu anayeitwa Mungu na kuwa Mungu wako.
Bwana asifiwe. Moyo wake unajisikia kumshukuru Mungu kwa kile cheo chake cha uungu kwake. Yaani kujua ya kwamba nina Mungu anayeitwa Mungu ambaye amebeba dhamana ya cheo cha kuitwa Mungu kwangu. Ninakuja mbele za Mungu kwa shukurani. Anasema hii ni shukurani ambayo hata kama unapita mahali pagumu, hata kama hujajibiwa kabisa, hata kama unapitia vita kali, hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sawa na Zaburi 23. Fikiri kwa mfano ya mambo yafuatayo. Umefiwa na mtu wako wa karibu, umeambiwa una ugonjwa mkubwa usiokuwa na tiba wala chanjo, ndoa yako inapita mahali pagumu na pazito, umemaliza masomo hujapata ajira, waliokuwa nyuma yako ambao ulikuwa unafundisha darasani wamefanikiwa na wameajiriwa, umri wa kuolewa umefika lakini hakuna mtu yeyote anayemaanisha, una ndoa takatifu lakini huna mtoto. Angalia, katika mazingira haya hupaswi kunung'unika na kulalamika na kuona Mungu amekuacha. Unaweza ukaenda mbele za Mungu na shukurani ya kumshukuru Mungu pamoja na hayo mazingira kwamba yeye ni Mungu wako kwako. Bwana asifiwe. Angalia, moyo huu ama moyo wake huyu mtu unakuwa umejaa kumwadhimisha Mungu, wala si kutazama tatizo. Bahati mbaya sana Wakristo wengi tunaponena mbele za Bwana tunatamani kumwonyesha Mungu ukubwa wa tatizo kana kwamba hajui. Angalia Mungu, nina miaka 40. Angalia Mungu, nina miaka 10 ya ndoa, sijapata mtoto. Angalia Mungu, nina miaka 7 toka nimemaliza chuo, sijaajiriwa. Kana kwamba Mungu hajui chochote. Sikiliza, Mungu anajua kuliko unavyojua wewe. Na ndio maana njia za Mungu juu yako ziko juu sana. Mawazo ya Mungu juu yako yako juu sana kuliko unavyojiwazia mwenyewe. Nini ambacho ningekwambia mchana wa leo? Relax, Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kulitazama tatizo, acha kulikuza tatizo, acha kulalamika wala kunung'unika. Moyo wa mtu unaokuja mbele za Mungu katika mazingira hayo yote, unamwambia Mungu, wewe kwangu ni Mungu. Unamwambia na utabaki kuwa Mungu. Ni kweli sijajibiwa, ni kweli sijatendewa, ni kweli sijaponywa, ni kweli ninaumwa, ni kweli nimebanwa kwenye kona, lakini hata katika hayo mambo yote wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Ni mara ngapi umepita mazingira ya namna hiyo? Ndoa yako ilipopita kwenye changamoto, ni kweli ulisema yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ulipokosa mtoto kwenye ndoa yako, ni kweli ulisema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Watoto wako walipoanza kutumia madawa ya kulevya, ulisema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mumeo alipokutelekeza na watoto wakiwa bado wadogo, ni kweli ulisema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Unapoona kuna njia, kuna mambo unapitia, unaanza kuona mashaka ya imani yako juu ya Mungu, ujue kuna mahali kwenye shukurani zisizokuwa za kawaida hujafikia viwango ambavyo tunatamani uweze kuvifikia. Yule aliyefikia kwenye hivyo viwango, no matter how, bila kujali mazingira ni magumu kiasi gani, akisimama ama akipiga magoti, ananyosha mikono yake juu mbinguni, anasema Mungu, hata hapa ninapopitia, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Ndicho walichokifanya Paulo na Sila. Katikati ya kusingiziwa, katikati ya kuzomewa, katikati ya kupigwa bakora, katikati ya kufungwa gerezani, tena kwa amri kali ya makadhi, wakainua mikono yao wakasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mungu alipoona toka mbinguni watoto wake walio mahali pagumu na pazito bado wanamwadhimisha yeye kuwa ni Mungu, mahala ambapo wangepaswa kuomba, kulalamika, kunung'unika, moyo wake ukaguswa, akashuka, akafanya kila alichofanya, na tumeona yale matendo makubwa ambayo Mungu aliyafanya. Unisikilize, unachotamani kuutengenezea moyo wako pamoja na changamoto unazopitia, usemeshe moyo wako kwamba furaha yako na fahari yako ni kwamba wewe ni Mungu wangu, kwamba Mungu naye mwabudu ni Mungu wako, wala si kungoja umejibiwa, umetendewa ama umevushwa. Unisikilize, hata bila hayo mwambie Mungu, wewe ni Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wacha nikwambie, moyo wako ukisha sheheneza mambo ya namna hiyo, ukishajazwa mambo ya namna hiyo, ninakwambia katikati ya dhiki utacheka, katikati ya mateso utashangilia, katikati ya kushindwa utamwona Mungu aliye Mungu mshindi wa mambo yote. Sasa unisikilize, anasema hiki ni kiwango cha juu sana cha shukurani, si cha kawaida. Anasema ni shukurani inayotoka kwenye moyo wa mtu unaomjua Mungu. Huu sio moyo wa kila mtu. Na ndio maana inawezekana hujawahi kushukuru kwa sababu bado hujamjua Mungu. Huu ni moyo, hii ni shukurani ya kiwango cha juu sana. Ni shukurani inayotoka kwenye moyo moja unaomjua Mungu.
Mbili, moyo unaompenda Mungu. Tatu, moyo uliojengwa kwenye mahusiano bila kuangalia vitu ama kujibiwa. Na haya ndiyo mahusiano ya kiwango cha juu sana unayopaswa kuwa nayo juu ya Mungu wako. Bahati mbaya tuna Wakristo wanaongoja watendewe, wanaongoja wajibiwe, wanaongoja waponywe, wanaongoja wavushe, ndipo wamtangaze na kumsema Mungu wao. Sikiliza, hata wapagani wanaweza kafanya hivyo kwa Mungu wao. Tunatamani wa kwako awe ni Mungu wa kiwango cha tofauti, wa kushukuriwa hata kama hajatenda, hata kama hajajibu, hata kama bado hujaponywa, hata kama bado watoto wako hawajabadilika kwa kiwango unachotamani ufanye. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize ninapoenda kuhitimisha. Ninatamani nikupe changamoto ya maswali haya, uendelee kuyachambua na kuyatafakari kwa kina. Maswali ni kama yafuatayo. Je, katika maisha yako ya mahusiano yako na Mungu umefikia kiwango hiki cha shukurani? Tumetaja aina 8 za shukurani. Umefikia kiwango hiki cha shukurani? Umewahi kufanya shukurani katika mazingira haya? Nyakati za upinzani, nyakati za kutokujibiwa, nyakati ambazo unapitia hali ngumu, nyakati za kujibiwa kwa sehemu, nyakati ambazo unamwambia Mungu ni Mungu hata kama hajafanya chochote. Umewahi kufika kiwango hicho? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, umekuwa ukimshukuru Mungu hata katika mazingira hayo hayo tuliyoyainisha? Umewahi kupata nafasi wakati ule unapita mahala ambapo kila mtu anakuzomea, kila mtu anakusema vibaya, hata watu wa karibu na wewe wanakurushia maneno magumu na mabaya? Umewahi kumshukuru Mungu? Je, kutokujibiwa na kutokutendewa kumekutenga ama kumekusogeza karibu na Mungu? Utasikia tu simu za watu hapa. Kule kutokutendewa na kutokujibiwa kumekuwa chanzo cha kukusogeza karibu na Mungu ama kumekutenga na Mungu? Kuna watu walipokuwa hawajajibiwa wameacha ibada, wameacha kwenda nyumba kwa nyumba, wameacha kuomba, wameacha kufunga na kuomba, wameacha yale maombi ya kuamka usiku. Ukiuliza kwa niambia kama Mungu hajibu kuna sababu gani ya kumwomba? Hatumziliagi Mungu weye. Mungu ni zaidi wa vyote. Sikiliza, Wanyakyusa wanasema ukileta malingo kwa Yesu wakati wewe unashuka unapanga kumwacha Mungu, wenzako wanapanda katikati ya mazingira hayo hayo. Wakati wewe unasema huyu Mungu ninamwacha kwenye mazingira hayo hayo, na wengine mazingira makubwa kuliko ya kwako, wanasema wewe Mungu na utabaki kuwa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo usimlingie Mungu. Anao watu wengi, na ndio maana Mafarisayo na Masadukayo walipomwendea Yesu wakati anakaribia Yerusalemu akienda kusulubiwa, akaambia, wakati wanasema hosana hosana ajaye kwa jina la Bwana, akaambia waambie wanafunzi wako wanyamaze, wanatupigia kelele. Yesu akaambia sikilizeni Mafarisayo na Masadukayo, msije mkadhani Mungu anategemea watu ili kusifiwa. Anaweza kageuza mawe yakasifu. Na mahala pengine nikawaambia kama mawe, viti, mabenchi yakageuza yakaanza kumsifu Mungu kwa kule kuwa mawe ama kule kuwa mabenchi na viti, ninakwambia yatasifu mpaka tone la jasho lao la mwisho, tofauti na sisi tunavyolinga na kudengua. We kanisani tukiambia piga makofi hutaki, simama hutaki, shangilia hutaki, hutaki kufanya chochote. Sikiliza, Mungu hategemei sifa zako. Daudi anasemaje? Enyi miti, enyi bahari, imbeni, pigeni makofi. Kuna nyakati unaweza ukashangaa hiyo neema tuliyopewa vikapewa viumbe vingine. Ukiona Mungu amekupa neema ya kusimama kwenye nafasi ya kule kuwa mwanadamu, hakikisha unaipokea kwa moyo unyenyekevu. Usidhani Mungu anakutegemea wewe kufanya. Na ndio maana hata kabla haujakuwepo Mungu alikuwepo na aliweza kufanya mambo yake, na hakuna mtu anayeweza kumuuliza. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu hata kama hujatendewa. Angalia jambo lingi, swali lingine. Je, ni muda na mazingira gani ndiyo yanakufanya umshukuru Mungu kwenye maisha yako? Ni muda na mazingira gani ambayo ndiyo yanakusukuma kumshukuru Mungu? Angalia, kuanzia sasa fikiri mara mbili. Tamani kumshukuru Mungu kwa shukurani zisizo za kawaida. Narudia tena, kuanzia sasa, kama hayo maswali yote umekosa, fikiri mara mbili. Tamani kumshukuru Mungu kwa shukurani zisizokuwa za kawaida. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninatamani nimshukuru Mungu kabla hatujaruhusu simu yako sasa kupokea mahitaji yako. Kabla sijashukuru, natamani nisisitize, zima redio yako. Ukileta simu na redio hatutakubali kupokea, ili tusiwakwaze, tusiharibu uchaji wa ibada. Lakini ongea kwa sauti, nenda straight kwenye pointi ya kile unachotamani tuweze kuomba, ili tupate muda wa kukusikiliza, lakini tulikabidhi mbele za Bwana. Wacha tuombe. Umetupa vipindi kadhaa kwa somo hili la shukrani zisizokuwa za kawaida ama shukrani zinazogusa moyo wako.
Ninajua ulikusudia kitu kwa ajili ya mtu mmoja, kama si watatu ama wengi, ambao Mungu yamkini wao walisubiri na walitamani kukushukuru kwa kanuni ile ambayo hata wasiokuwa na imani wanafanya, kungoja wametendewa, kungoja wamejibiwa, kungoja wameponywa na kuvushwa ndipo washukuru. Umetupa hizi aina nane ya shukurani zisizokuwa za kawaida ili kupandisha kiwango chetu cha imani, tufike mahali tukuone wewe kwa ukubwa, si tu kwa kule kutendewa na kujibiwa na wewe. Inua imani zetu e Bwana, inua ufahamu wetu, tufike mahali tukujue ya kwamba wewe ni Alfa na Omega, ni Mungu uliye zaidi ya jina lako. Ukuu wako ni zaidi ya matendo tunayoyaona mbele ya macho yetu. Unaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoomba na tunavyowaza. Wewe ni Mungu usiyeweza kuelezeka na kuchunguzika, na ndio maana inatupasa tuje mbele zako kwa moyo wa shukurani bila kujali tunapita kwenye mazingira gani. Tusaidie Mungu kufika kwenye viwango na kimo hicho, ili wakati wote tunapokushukuru tusingoje tumepita kwenye changamoto ndipo tushukuru. Hata wakati wa changamoto tujue upo, na kama umeruhusu tupite, manake iko kusudi na sababu litakalotuvusha kwenye hiyo hatua na kuona mkono wako. Uhimidiwe, ubarikiwe, utukuzwe Yehova uliye Baba na Mungu wetu. Katika jina la Yesu ninakubariki kwa wale waliosikiliza vipindi hivi vyote, waliosikiliza siku moja, siku mbili. Ninajua iko mbegu iliyopandwa, ninaifunika kwa damu ya Yesu, adui asipate nafasi ya kuiharibu. Lakini tunapojiandaa kwa ajili ya kupokea maono na mafunuo ya somo lingine, tupe utulivu na usikivu. Tusifanye kwa mazoea na kwa kuchoka na kukinai, tufanye kwa kukungoja wewe Mungu peke yako uliye chanzo cha maelekezo yetu, utupe maelekezo, kwani kwa maelekezo ya kwako yuko mtu mmoja Bwana utamwinua. Asante Bwana Yesu, hata kwa kipindi tunachokiendea cha kupokea mahitaji ya watu. Tunatamani watu wanapopiga simu na kuandika meseji wajue wanafanya kwako, na hii ni ibada. Tunahitaji kuwa na moyo wa unyenyekevu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.